Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kawaida sana.
Kawaida we unaweza. We mbona upo huku?
Sasa usubiri. Wewe tulia, kuwa mpole.
Mpaka wajukuu wakue.
Kuwa mpole.
Hapana.
Mambo ya moto moto
Mjomba sikia.
Tuliza gasi.
saizi.
Huwezi fanya sherehe kwa siku moja nyumba moja mjomba, lazima kila kitu inaenda mpangilio. Kwa hiyo ndio hivyo, sherehe ni hapo.
Nyumba moja, sio sherehe. Mimi sikwambii sherehe. Haya mashindano tulioingia, we unayaonaje?
Ndio hiyo sasa yapo fresh. Safi kabisa.
Kwa nini we umekosa?
Inategemea.
Sitaki ya.
Lazima mwingine akose.
Kwa nini we umekosa?
Yaani unasikia? Hata kwenye mtihani wa sikia.
Si rahisi tu, mbona mnapata tabu mnazunguka?
Lazima tupate.
Kwenye ubora nyie mko vizuri kwa kipindi hichi kimataifa, sie bado kanju yangu.
Ndio.
Si ndio mnatakiwa mseme hivyo?
Sisi bado wapi? Sisi bado wapi? Sisi tumeingia kwenye makundi.
Vigezo, makundi umefika wapi? Klabu bingwa.
Sasa tunafika huko. Tunakuja.
Wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi sijui.
Haya, wewe una miaka mingapi?
Yaani hapa nilipo
Wewe una 25, huyu ana 26.
25 siwezi nikawa 25 na 30 kasoro miaka 2 na 28.
26. Haya.
Ehe.
Wewe tokea una miaka 5, tokea una miaka 3, timu yako haikucheza makundi, ndio imeingia sasa hivi.
Ndio. Ehe.
Lakini Simba ndani ya miaka 5 hii mara ya ngapi? Ya 4 anacheza makundi.
Ndio.
Sasa uoni kwamba Simba yuko vizuri? Wewe si unayo haja ya kusema mimi bado ndo ninajikongoja kama kibibi kizee cha Turini, Juventus, kibibi kizee cha Turini.
Mimi sijikongoje bwana.
Sasa si ungewepo?
Hapana.
Una pointi ngapi Kafu?
Sikia nikwambie.
Una pointi ngapi?
Usiangalie hilo.
Kafu ndo wenyewe. Ungekuwa wewe, usubiri basi.
Sawa.
Ungekuwa wewe kwenye nafasi ya Kafu, upo kwenye nafasi ya 5, ya 6, umeona, ya 7, basi ungecheza.
Nafasi ya saba.
Lakini we bado nafasi yako ya Kafu, kwanza hebu niambie, mnajua?
Sasa sikia nikwambie kitu.
Unajua uko nafasi ya ngapi Kafu?
Ngoja sikia kwanza niongee basi na mimi. Sawa, jinsi unavyosema upo sahihi kabisa.
Niko sahihi Okay.
Kabisa. Sio kama nakataa. Ijapokuwa ndo hivyo. Mimi mtani wako na hivyo timu yako kama jinsi unavyoelezea upo sahihi, sikatai. Lakini sasa
Kwanza nikwambie kitu kimoja ili usijirume rume. Ngoja mtani. Kwanza nikupongeze. Yaani toka we una miaka 3 hadi sasa hivi umeingia makundi. We kiboko, umejipanga, umejipapanua, umejitoa kwenye uhoheae, sasa unakuja kwenye ukubwa. Nikupeni hongera. Maana miaka mingi hiyo.
shukrani, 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 shukrani sana.
Unajua mimi mpaka nina mjukuu ndo anaiona Yanga hiyo inacheza tokea mtoto wangu
Inategemeana, siwezi nikakataa,
Ujue
kabla hajakuwa mkubwa.
nakubali, nakubali. Naweza nikakubali. Hata nikibisha sana, historia inajielezea.
Hautakiwi ubishe.
Na haitakiwi isibishe, historia inajielezea.
Kwa hiyo leo yani we unajisikiaje juu ya haya?
Najisikia amani sana.
Juu ya haya Simba wanafanya hii, alafu wewe ufanyi.
Sema raha hiyo, mwambie raha hiyo.
Alafu wewe ufanyi.
Sikia
Kwenu pamepoa.
Kila mtu kuna kipindi.
kila kitu kinaendaka kwa muda wake.
Hebu ngoja huyu Kwa ndo unajisikiaje?
Kila kitu kinaendaka kwa muda wake. Kila kitu kinaendaka kwa muda wake.
Hii simu mwambie utampigia baadaye kwanza uko kwenye interview. Umesikia?
Siwezi nikajisikia vibaya wala siwezi nikajisikia huzuni kwa sababu kuna kitu
Usikii dukuduku, roho kidogo inakuumauma, wenzako kundi kubwa kama hilo wanaburudika na nini, alafu wewe una klabu yako pia kubwa, alafu wewe umekaa huko kama umekaa tu nyumbani, unachokifanya, unasubiria ucheze kwenye ligi, unajisikiaje?
ndio maana nilikwambieje, ndio maana watu walisema kila jambo huja kwa wakati wake. Kwa hiyo ikawa sio wakati wetu, basi ni sasa kubali sasa nimalize kuongea.
Kwa hiyo sio uenda. Sio sio wakati wako, sio wakati wenu.
Huo nakubali nikwambie.
Huu wakati wetu.
Sisi wakati bwana. Sisi wakati wetu unafika.
Sasa mtani, kitu kimoja.
Ndio.
Unajua tunakwenda kwenye mashindano, alafu wakati tunasajili kivyovyote, mimi nakwambieni niwe mwazi kabisa,
Sawa. Sawa.
Mayele mmemwachia aondoke, na yule ndo alikuwa kiboko.
Kweli ameenda.
Sasa hivi kweli Hafizi Konkoni mnayotaka kumfukuza toka kaanza ligi ana anachokifanya, atakusaidieni kweli? Au kwenye kufunga mnamtegemea nani? Striker. Na Mayele kaondoka kwa sababu Mayele ndo kakupeni ubingwa miaka miwili ndani ya mechi 14 unaona 13 labda kafunga.
Sisi kama sawa.
Yaani kwenye msimu mmoja huo. Yaani mzunguko mmoja. Alafu Unasemaje?
Sisi kama sisi naweza nikakwambia ndio maana uwanjani kuna wachezaji 11. Kwa hiyo japokuwa ndio hivyo striker. Ngoja sasa, naomba nisikilize asi kwanza.
Sasa subiri basi. Hiyo 11 sio 11, wachezaji unao zaidi ya 28.
Ndio waliopo uwanjani naongelea first 11.
Kuna Mzize baba unajua? Mzize.
Amefanya kitu gani?
Unamuelewa huyo dogo? Kwenye yefu anafanya kitu gani?
Kwani hujaona au uone?
Amefanya kitu gani? Kwa hiyo wewe unaenda kimataifa unamtegemea Mzize. Kweli uko serious?
Hata umtegemee nani?
Kwenye kimataifa unamtegemea Mzize.
Mzize mchezaji mjomba. Hata ni nani sasa?
Kwa hiyo ndo mbadala wa Mayele.
Kwani wewe unaona anafanya nini pale? Wewe unaona anafanya nini pale?
Basi mimi nashukuru kwamba nyie mmekubali kwamba Mzize ndo mbadala wa Mayele.
Shukrani. Kwa sababu
Bwana subiri wewe hujajibu.
Mtaalamu afurahi. Mzize ndo mbadala
Mbadala wa Mayele. Hii sasa sisi wana Simba tunasema mla kisamvu, mla nyama tu, akila nyama mapupu. Kakosa nyama akisema Mzize ndo mbadala wa Mayele, sisi tunasema haya kila laheri mtani. Maana tunapokwendea ni kuharibikiwa. Wanaharibikiwa ndugu zetu. Unajua sasa hivi sisi hatutakiwi kubishana nao hawa kwa sababu sio kiwango chetu. Viwango inakuwaga mkiwa mna michezo sawa, basi mshindi wa kwanza ashindane na wa pili, alafu yule wa pili wa tatu ashindane na wa nne. Kuruka kwenda kwa yule wakati huyu wa pili hujampata mtihani. Kwa hiyo lakini kwa kuwa hawa watani zetu haina budi tuwashukuru. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mzalamu.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Habibu
Habibu.
Mputi.
Habibu Mputi, na wewe?
Bwana naitwa Petro Stanley.
Petro. Basi nilikuwa nao hawa, nashukuru, lakini wameona, iombeni dua sana timu yenu, maana mnapokwendea kuharibikiwa.
Ndio. Haya, asante asante mtani.
Pamoja na wewe tuombee dua.
Shughuli na mimi nitakuombeeni, shughuli shamba tana na mvua, basi wali msimu huu utaliwa wima kwenye NBC. Mkae mjue hiyo. Wana Simba wana jambo leo.
Maneno namaliza. Maneno namaliza.
Wana Simba wana jambo leo, wana jambo lao, lakini wamekaa wamekosa msimu miwili kama misimu ya miaka 10.
Jomba. Ila
Kwa hiyo tunarudisha makombe kwa kishindo.
mtani. Asante sana, lakini weka akiba maneno, usije ukaja ukakosa maneno ya kuongea baadaye.
Alafu wewe ulikuwa unashindikiza Robatinho aondoke. Kwa nini?
Weka akiba maneno, weka akiba maneno.
Na wewe
Baadaye usije ukaja ukakosa
Wewe
ulisema subiri basi.
weka akiba maneno.
Nisiweke kwa nini?
maneno siyamalize sana.
Mendo Mzalamu Kumala mwana wa Abahano.
Usimalize maneno. Usimalize sawa.
Wewe ulisema Robatinho aondoke.
Usimalize maneno.
Wewe ulisema Shomari na Mohamed Hussein wamechoka. Wewe lengo lenu lilikuwa nini? Na wakumbuka. Si ndio maana nikauliza majina yao? Yaani mimi ndio maana nikauliza majina yao. Huyu alikuwa anashirikiza Robatinho, mpira sio safi, timu haifungi vizuri. Huyu. Sasa huyu ukimwangalia Yanga, Mzize kule anafanya vyongo, Gift Fred anafanya hayo, hakuna. Gift Fred toka wamemsajili dunduka, Azizi Konko ni dunduka, umeona? Jonas amekuwa veterani, sie tulishamtumia, amechoka, amemaliza shughuli, umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi Skudu wamemsajili kwa ajili ya dansi, kurukaruka mapiano, lakini sio mpira.
Lazima mapiano mnaweza mkacheza.
Sasa huko ndo walipokwama. Huko ndo walipokwama. Kama wamekwama basi sie tuwaache hivi. Tuko kwenye kamera, weka dude lako chini, njoo hapa. Kama uko tayari na wewe.
Lakini nimekwambiaje mtani?
Kwa hiyo ni wapunguze wangapi au wote muwe wote?
Poa poa.
Nyote.